Mwashamu Baba Mwadhama Kardinali Pengo, Washamu maaskofu wakuu, Washamu mababa askofu, waheshimiwa wawakilishi wa maaskofu, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa mapadri wa Pasionisti, waheshimiwa masista wa Misericordia wa Verona, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, wageni wote waalikwa wa ndani na nje ya nchi, waheshimiwa na wapendwa sana masista wa Mtakatifu Gemma wanaoadhimisha jubilei ya miaka 25, miaka 50, miaka 60 mpaka 68, wapendwa watawa wote wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wanaoadhimisha jubilei ya miaka 75 siku ya leo, wapendwa watawa wote wa mashirika yote wa kike na wa kiume, waheshimiwa na wapendwa wageni wetu waalikwa wote mlio katika kanisa hili, msalaba wa Kristo, msalaba wa Kristo. Napenda kutumia nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba ya shirika kwa kutufikisha katika jubilei yetu ya miaka 75 ya uhai wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Mheshimiwa Mwadhama Mwashamu Baba Askofu Mwashamu Baba Mwadhama Kardinali Pengo, nitumie nafasi hii sasa kuweza kutoa historia fupi ya shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Masista wa Mtakatifu Gemma Galgani ni shirika la kijimbo. Lilianzishwa na mapadri wa Pasionisti, baba yetu mwanzilishi wa shirika Baba Stanislaus Ambrosini akiongozana na masista wa Misericordia wa Verona. Walifika Dodoma katika misioni ya Dodoma, hapo zamani iliitwa hivyo, na kuingia rasmi katika kanisa la Dodoma tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1937. Baba akifuatana na masista wa Misericordia wa Verona aliona ni vema akalianzisha shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani hapa Kondoa, ambako ndiko alikopita akielekea kutoa huduma ya umisionari na ya kitume katika kanisa Katoliki la jimbo la Dodoma. Baba Monsignor Stanislaus Ambrosini wa shirika la Mateso akifuatana na wamama wa huruma wa Misericordia aliingia katika kanisa hili la Kondoa na kuwapokea wasichana watano waliopenda kujiunga na shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Na wasichana hao waliitwa kwa majina ya kwao ya nyumbani Gemma Ichuka, Vicenza Kwera, Paula Galima, Maria Francisca Bari na Sister Devota Kale, wasichana. Na wakakabidhiwa kwa masista wa Misericordia wa Verona kwa maneno haya: waleeni kwa roho ya huruma na mateso. Baba aliwakabidhi masista wa Misericordia wawalee masista wa Mtakatifu Gemma katika roho ya huruma na mateso. Na Baba alitupatia roho ya shirika ambayo ni huruma na mateso, na ndio roho hiyo ambayo sisi masista wa Mtakatifu Gemma Galgani tunaiishi. Lakini pia karama yetu aliyotukabidhi Baba ni kuhubiri Injili. Tunaihubiri Injili kwa kutunza watoto yatima, watoto walio katika mazingira magumu, Wenye mtindio wa ubongo na pia watoto ambao wamezaliwa na wazazi waliofungwa gerezani, watoto wadogo. Lakini pia tulikabidhiwa utume wa kuweza kutoa huduma za afya mahospitalini na majumbani. Pia utume wetu kama masista wa Mtakatifu Gemma Galgani ni kufundisha dini pamoja na elimu dunia kuanzia ngazi ya chekechea mpaka vyuo vikuu. Tunamshukuru Baba mwanzilishi wa shirika letu kwa kuweza kutukabidhi karama ya shirika na ambayo ndio sisi masista wa Mtakatifu Gemma Galgani tunaiishi mpaka leo. Utume wetu uliendelea kukua na hadi sasa hivi kuanzia masista watano, wasichana watano, sasa hivi shirika lina masista 308. Tumesambaa katika majimbo mbalimbali tukifanya utume na kuweza kutekeleza kiu ya taifa na jamii kwa ujumla. Tuko katika majimbo ya Dodoma, Kondoa, Singida, Morogoro, Dar es Salaam, Njombe, Tanga. Lakini pia shirika letu limekuwa na kuweza kupata utume katika nchi ya Italia, Ujerumani, ambako masista wetu wanafanya utume huko kadiri ya karama za shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema zote alizotujalia katika utume wetu kwa safari ya miaka 75. Katika shukrani zetu tunawashukuru kwa namna ya pekee walezi wetu wa mwanzo, masista wa Misericordia, nikiwataja kwa majina mama zetu, Mama Basiliana na Mama Kolumba. Waliendelea kutulea mpaka pale sisi masista wa Mtakatifu Gemma tulipopata uwezo na nguvu ya kuweza kujisimamia sisi kama shirika. Baba yetu alituacha tumeishi naye miaka 4 tu. Kwa hiyo nguvu kubwa na malezi makubwa tumeyapata kwa mama zetu wa masista wa Misericordia wa Verona. Tunamshukuru kwa namna ya pekee Baba Theodori Matthew wa mapadi wa Pasionisti ambaye alipokea nadhiri za kwanza za masista wetu watano baada ya kifo cha baba yetu Monsignor Stanislaus Ambrosini. Baba Theodori Matthew alipokea nadhiri hizo hapa Kondoa tarehe 5 mwezi wa 7 1947 na kuwakabidhi masista wa Misericordia wa Verona kuendelea kutulea sisi masista wa Mtakatifu Gemma. Tunawashukuru kwa namna ya pekee Baba Mwashamu Askofu marehemu Matias Isuja Joseph, askofu mzalendo wa kwanza aliyepokea kazi ya kulilea shirika. Tunamshukuru na kuiombea roho yake, Mwenyezi Mungu aipokee apumzike kwa amani. Tunawashukuru kwa namna ya pekee maaskofu wote ambao tumepita mikononi mwao katika jimbo la Dodoma. Tunawashukuru bila kuwasahau maaskofu Baba Askofu Ruwaichi, Baba Askofu Mkuu wa jimbo la Dar es Salaam. Tunamshukuru pia Baba Askofu Mkuu na Rais wa maaskofu Baba Nyaisonga. Tumepita pia mikononi mwake kwa malezi. Tunamshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Mfumbusa ambaye pia tumepita mikononi mwake kama shirika na mpaka sasa hivi anaendelea kutulea katika jimbo la Kondoa. Tunamshukuru kwa namna ya pekee Mwashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Baba Beatus Kinyaiya, ambaye ni askofu wetu na mlezi mkuu wa shirika letu. Nipende kuwashukuru mapadri wote ambao wanaendelea kufanya utume na sisi masista wa Mtakatifu Gemma katika huduma mbalimbali tuzifanyazo ndani na nje ya majimbo yetu mawili ya Dodoma na Kondoa. Wapendwa taifa la Mungu, shirika letu la masista wa Mtakatifu Gemma tunaendelea kumshukuru Mungu Katika jubilei hii ya miaka 75, Mwenyezi Mungu anaendelea kututendea mema mengi na anaendelea kutujalia karama nyingi za kuweza kulihudumia kanisa na taifa zima la Mungu. Katika safari yetu ya jubilei ya miaka 75 tuliyoizindua kuanzia mwaka jana, tumesafiri na ndugu zetu walei wa majimbo yote tunayofanya utume, tukiendelea kumtukuza Mungu katika jubilei yetu kwa njia ya hija, sala mbalimbali na huduma mbalimbali za kanisa. Kama shirika tunaendelea kuwashukuru na kuwaombea ili kwamba siku ya leo tunapofanya kilele cha jubilei yetu, ninyi nyote muweze kuonja upendo wa Kristu msulubiwa ambaye sisi tunaishi roho hiyo. Nipende kutumia nafasi hii kumshukuru tena Mwadhama Baba Cardinal Pengo kwa kuweza kukubali kufika na kusikiliza au na kushiriki jubilei yetu, na kwa wakati huu kuweza kukubali historia fupi ya shirika iweze kusomwa na sisi sote tuweze kuisikia. Leo pamoja na jubilei ya shirika tunao wana jubilant wa magrupu mbalimbali. Tunao wana jubilei wa miaka 25, tunao wana jubilei wa miaka 50 na jubilei ya miaka kuanzia 60, hiyo ni shukrani. Masista wana shukrani, wanatoa shukrani zao kwa miaka 60 hadi 68 ya utawa wa shirika la masista wa Mtakatifu Gemma Galgani. Msalaba wa Kristo.
Nguvu yetu.
Msalaba wa Kristo.